Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji wa chaneli ya AL-AQSA MEDIA ONLINE, leo nimefurahika zaidi kuja tena katika kituo hichi cha channel hii kwa ajili ya kuongea machache katika mengi yanayohusiana na jamii yetu vijana wetu na mambo mbalimbali yaliyozuka na yanayozuka siku mpaka siku. Ndugu zangu, vijana wenzangu na wanajamii, dunia inakwenda kasi sana. Mambo mengi ambayo awali hayakuwepo sasa hivi yamejitokeza kama ambavyo tulikuwa tunaambiwa, na pia vile vile kumezuka mambo yasiyofaa ambayo yanazidi kuteketeza na kuiweka vibaya jamii yetu. Mambo haya si mambo katika yale mambo ambayo tumeambiwa, tumepewa kwa ajili kupitia mafundisho ya dini zetu mbalimbali, ima katika dini ya Kiislamu na katika dini nyingine mbalimbali, lakini zote ni katika misingi ya dini, misingi bora, misingi ya kiimani. Kumezuka mambo ya kuchafua, ya kukanganya na ya kuleta machafuko na kuharibu kizazi kilichopo. Vijana mbalimbali ambao tunasema ni taifa la kesho, ambao ndio wamebeba nguvu ya kuliwakilisha taifa katika masala mbalimbali, wamekuwa ni vijana wa hovyo. Nasema vijana wa hovyo bimaana kwamba wamekuwa wanakwenda katika maisha na misingi ambayo sio ya kuigwa na badala yake ni misingi ya kuharibu na kukizamisha zaidi kizazi kinachokuja nyuma yao. Vijana wa hovyo vipi? Vijana wa hovyo ambao wanafanya mambo ambayo hayafai. Utakuta kijana mzuri kazaliwa katika misingi mizuri tu ya dini, misingi thabiti ambayo inampeleka katika masala ya kujitambua yeye nani. Mfano utakuta kijana anaitwa Rajabu. Lakini Rajabu huyu katika misingi ukiangalia ni kwamba anatakiwa kuishi katika misingi kutokana na jina lake na imani yake, lakini Rajabu huyu anakwenda katika misingi na imani na mambo ambayo sio.
bimaana mambo ya kidunia. Vijana wamekuwa ni wenye kuiga matendo, maisha na mienendo miovu ya watu wa mataifa makubwa, mataifa ya nje ambao wanapotosha jamii na kuipeleka vibaya nchi na dunia. Vijana wa Kiislamu wengi wamekuwa ni wenye kujiharibu katika maumbile yao, ikiwemo kujichora mwilini mapambo, kujitoga pua, masikio na kuvaa vitu ambavyo katika sheria na taratibu na mila za Kiislamu hazimtaki kijana huyo kuwa katika masala hayo. Vijana wanajichora tattoo mwilini, vijana wanatoga pua, watoto wa kiume, na vijana wanavaa hereni na kujishabihisha na dada zao, na vijana wanakwenda mbali zaidi na kukanganya vibaya zaidi misingi thabiti na malezi mazuri, malezi bora ya Kitanzania, ya Kiafrika kwa kusuka nywele. Huo ni msiba. Nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni mambo ya hovyo sana, ni mambo ambayo yanapelekea kuharibu vizazi vinavyokuja nyuma baada yao. Vijana hao wengi wanafanya hayo kupitia kuiga lifestyle za vijana wa Kimarekani. Uislamu umemzuia mtu kufanya yale anayoyataka, na Uislamu umemuhimiza mtu kuyafanya yale ambayo ya sheria, na sio mtu awe yeye juu ya sheria hizo zilizowekwa katika misingi inayotakikana. Hivyo basi, msiba uliokuwa mkubwa ni vijana wao kuharibu kizazi kinachokuja kwa hayo mambo yao yasiyofaa na yasiyopendeza, kwa kutaka kupewa umaarufu na sifa ambazo hazina maana, na wao baadaye wanajiita ni wasanii ambao ni kioo cha jamii. Kwanza katika sheria, miziki tunaambiwa ni haramu na haifai, lakini cha ajabu vijana waliokuwa wa Kiislamu ndio wanaochipukia katika miziki hiyo na kufanya matendo yasiyofaa katika jamii. Ndugu zangu, huu ni msiba. Ndugu vijana, nawahusia na kujihusia mimi mwenyewe, tumche Mwenyezi Mungu, tufate maamrisho na tuache yale makatazo yote ambayo tumetakiwa kuyaacha na kuyaweka mbali zaidi. Amelaaniwa mwanaume ambaye anajifananisha na mwanamke kwa kutoga pua na kuvaa hereni na kusuka nywele. Na pia amelaaniwa mwanamke anayejifananisha na mwanaume kwa kuvaa suruali na mambo mbalimbali ambayo mwanamke hatakiwi kuyafanya, ambayo anayafanya mwanaume.
Na pia nawahusia hata nyinyi watoto wa Kiislamu wa kiume ambao nafuatilia na kuangalia channel hii, acheni kabisa mambo hayo na msiyakurubie na kuyafanza hayo, kwani ni kinyume na sheria na taratibu za dini yetu ya Kiislamu. Ili tuwe salama na tuwe ni wenye kupata radhi na rehma za Allah, basi inabidi tufate mafundisho na tuache makatazo. Zaidi ya hivyo, tutakuwa ni wenye kuangamia na kuwa ni vijana wa hovyo na tusiokuwa na maana katika jamii yetu, na kuzalisha kizazi cha hovyo kama ambavyo sisi wenyewe tutakuwa hovyo kwa kuiga mambo ya hovyo. Hivyo tuachane na mambo ya hovyo. Hayo ni katika makemeo na mafundisho na maamrisho mbalimbali ya vitabu vyetu vya kidini kama vinavyotutaka tuachane navyo. Vijana wa Kiislamu, tuhusiane mema na tukatazane mabaya na tuongozane na tushauriane kwenda kwenye njia zilizokuwa bora, njia za heri, njia zenye salama kwetu kwa ajili ya kujikinga na kukingwa na mambo mbalimbali ili tupate radhi za Allah. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.